Clap our hands to everlasting Father. Why I love Jesus? Because he's not counting our sin. He forgives us 100%. Praise God, hallelujah. I know you are happy because of Jesus. I praise God because you are here for him. You're not here for me. Praise God. We are family of God. We are child of God. Nobody chooses us. God chooses us. Hakuna aliyetuchagua, but we praise God, he chooses us. Tunamshukuru Mungu kwa maana ametuchagua kuwa kwenye hema yake. Praise God, hallelujah. Kwa nini tupo kwenye hema yake? Hatupo kwenye hema yake kwa ajili ya kutoa, because he is the best giver in our life. Tupo kwenye hema yake to obey his instruction. Praise God, hallelujah. To listen. Kusikiliza kile ambacho sisi nataka tufanye na nani anataka tuenende. That's why he said, God and the silver is mine. Praise God, hallelujah. That said the Lord. Praise God, hallelujah. God and what? So that's why we are not the best giver. He is the best giver in our life. I say we are not in this house to give. Praise God, hallelujah. We are here to obey his instruction. Praise God, hallelujah. Kutii maagizo yake, anataka namna gani tuenende. Praise God, hallelujah. Now most of the time Kristo alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa akiwafundisha namna ya kuenenda. Praise God, hallelujah. Namna kufanyaje? Na kuenenda. Praise God, hallelujah. Walikuwa wanafanya shughuli zingine, lakini why Jesus came to us? Why he died for us? Kwa nini achagua wanafunzi 12? Alikuwa akikaa nao mara kwa mara. Praise God, hallelujah. Ili kuwafundisha wajue namna ya kuenenda wakiwa katika ulimwengu huu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. You know, kabla hatujawa mwili tulikuwa roho. Praise God. Kabla ya nini hatujawa katika mwili tulikuwa wapi? Kwa sababu roho haikutokea chini, ilitokea wapi? Juu. Praise God, hallelujah. Kama ilivyokuwa Kristo kwamba alitoka juu kwa Baba akauvaa mwili, praise God, damu na nyama. Praise God, hallelujah. Ndivyo ambavyo sisi tumetoka juu kwa nani? Kwa Baba. Praise God, hallelujah. Tumekuja hapa kushuhudia physical creation of God. Praise God. Physical what? Of what? Of God. Kwa bado tunashuhudia. Praise God, hallelujah. Lakini we are going back there because we know where we are coming from. So if you know where you are coming from, praise God, hallelujah. If you know, kama unafahamu ulikotokea is heaven, utapiga moyo konde ukae katika njia ya Mungu ili urudi ulikotoka. Lakini kama hujui ulikotokea, devil will grab you. Praise God, hallelujah. Kama hujui ulikotokea, shetani atakata kuchukua, he will take you to hell. Praise God, hallelujah. Kwa nini shetani anatupiga vita? Kwa sababu anafahamu this world is not our home. Vita ya shetani kwetu sisi hapa sio pesa. People they don't know. It's not money. Kwamba watu wakishamaliza kazi yao watauvua mwili wataenda mbinguni. Na kule ni mahali kuzuri. Kwa nini warudi kule? Sio kitu kingine. Ndio maana he's fighting with your spiritual life. Ili mkosee Mungu. Nothing else. Sio pesa. Praise God, hallelujah. Sio nini? Sio pesa. Praise God, hallelujah. Kwa sababu naye anajua kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hata akiataki mara 1000, praise God, hallelujah, God will give you mara milioni. Kwa anafahamu kwamba hawezi kustop blessing kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah. Kwa sababu you have best giver in your life.
Anasema anawapa wema na wabaya. Anawapa tena bure. Kwa adui anapambana na wewe na uchumi wako, hapambani na wewe ili usiwe na pesa. Anapambana na wewe ili utoke kwenye nafasi ya Mungu. Praise God, hallelujah. Ndio maana Kristo alipokuwa katika mwili wa damu na nyama akasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Kwa maana mnapitia vita, sababu huyu mtu anatafuta usiku na mchana mumkosee Mungu. Mkishamkosea Mungu ili Mungu akasirikie, msirudi mlikotoka. But we praise God. By the grace of God and the mercy of God and love of God, tutarudi heaven tulikotokea. Praise God, hallelujah. Ndio maana hata alipokuwa ametukanwa Yesu alikuwa ajibu. Praise God, hallelujah. Alifahamu kwamba yeye anakuja ni makwazo. Nini? Ni makwazo ili kumtoa kwa nini? Kwa nafasi. Alifahamu. Kwa sababu Yesu hakupigwa vita sababu ya pesa. Anasema alikuwa hana kitu. Lakini kwa nini alipigwa vita? Alikuwa sio mfanya biashara, alikuwa hana majumba. Historia haisemi Yesu alikuwa na majumba. Tukisema Daudi, Daudi sasa alikuwa labda ni mfalme, alikuwa na mali au Sulemani. Praise God, hallelujah. Lakini Yesu alikuwa hana nini? Hana kitu. Lakini vita aliyopitia ni amepitia vita kubwa kuliko wafalme wote waliowahi kuwepo hapa. Praise God, hallelujah. Sasa ulifahamu huyu anarudi huyu, huyu anarudi huyu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo tafuta namna ya kuweza kuichafua ile roho. Praise God, hallelujah. Maana roho, ndio maana mtoto mchanga anapozaliwa anakuwa msafi roho yake na mwili wake. Praise God, hallelujah. Kwa adui anaanza kupambana na wewe ukiwa kwa nini? Ukiwa mdogo. Praise God, hallelujah. Naona sasa hizi watoto ukifika tu miaka 5 6 ananyoa viduku, anafanya hivi, si hivi na hivi na hivi, anacheza mpaka sengeli. Miaka mingapi? 5. Praise God, hallelujah. Miaka mingapi? 5. Humwambii kitu. Praise God, hallelujah. T-shirt mtoto anamvisha t-shirt ambayo ina picha ya spider. Ina spider, si dragon. Those are evil, evil spirits. Lakini hawendi kuprint t-shirt ya mtoto neno la Mungu labda, The love of God, the what what. Lakini spider nini? Those are spirit. Those are what? Spirit. Spider, si nini nini. Lakini ni roho, amfahamu spider ni nini? Spider is a demon, ni pepo lile. Lakini unamvisha wewe, you don't know. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa adui anafahamu kabisa huyu mtu akishamaliza kazi, akishamaliza kushuhudia uumbaji wa Mungu, anarudi wapi? Because heaven is our home. Praise God. Heaven is what? Is our home. Ndio maana Yesu anadeclare asema niliko mimi nanyi mfanyeje? Muwepo. Kwa anafahamu kabisa kama utembea vizuri na Mungu, alipo yeye wewe utakuwepo. Ana 100%. Kwa the work is to decide. It is you to decide, kuamua kama niwepo au nisiwepo. Ukitaka uwepo, you refuse devil. Ukitaka usiwepo, you will hold the devil. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. But by the grace of God and the mercy of God and the love of God and the forgiveness of God, we will see heaven. Because heaven is our home. According to the word of God, heaven is what? Is our home. Praise God, hallelujah. Clap our hands to everlasting King Jesus. Because when you clap your hands, meaning you appreciate God. Praise God, you appreciate God. We praise God for this wonderful day. Praise God, hallelujah. Maana siku zote ni za Bwana, lakini siku hii nakusikia Bwana anataka namna gani tuenende. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Maana kila siku ni nini? Ndio maana anasema mshukuruni Bwana kila nini? Kila siku. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
So, and I know you believe, I believe 100% you are here for Jesus. I believe 100% you are here not for man. For what? For Jesus. Kwa naamini kwamba who can teach us? The Spirit of God can teach us. So nobody knows the word of God, is only the Spirit of God knows the word of God. Praise God, hallelujah. So if the Spirit of God is teaching us through the mouth of prophet, we obey the instruction from God. Kwa sababu Roho Mtakatifu hatupi cha kwake, bali hutupa kile ambacho Baba anataka sisi tupewe. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Maana hakuna mjuae neno ila Roho. Na hakuna mjuae Baba ila nani? Mwana. Na yoyote ambaye Baba apenda fanyaje? Kumfunulia. Praise God, hallelujah. Kwa ina maana kwamba Roho Mtakatifu hatufundishi ya kwake mwenyewe. Anatufundisha yale ambayo Baba anataka sifanyeje? Tujifunze. Because God is our Father. Praise God, hallelujah. God is a what? God is our Father. Ndio maana Roho Mtakatifu afundishi mambo kwa shauri lake nini? Mwenyewe. Yeye anafundisha yale ambayo Baba anataka nini? Si tujifunze. Praise God, hallelujah. So the main key ya somo la leo, the fear of the Lord. Hofu ya nini? Hofu ya Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hofu ya Mungu. Mungu asema you don't need to fear. Why the fear of the Lord? Praise God, hallelujah. Kwa nini Mungu anataka tumuhofu yeye? Praise God, hallelujah. Katika vitu vyote ambavyo vyatupelekea sisi kufanya dhambi ni kutokuwa na hofu ya Mungu. Praise God, hallelujah. Viko vitu vingi vinakupelekea wewe ufanye dhambi, lakini kitu kikubwa kwenye maisha ya mwanadamu kinachompelekea mtu afanye dhambi ni kutokuwa na hofu ya nini? Ya Mungu. The fear of the Lord. Kwa mtu yeyote ambaye hana hofu ya Mungu, kufanya dhambi kuko nini? Nje nje. Iwe katika ndoa, katika maisha, katika utumishi. Hata katika ndoa, ikitokea mwanamke ana hofu ya Mungu, hawezi kumtenda dhambi Mungu. Praise God, hallelujah. Wala hawezi kumsaliti mume wake. Praise God, hallelujah. Kwa sababu gani? Ana hofu ya nini? Ya Mungu. Lakini mwanamke akiwa hana hofu ya Mungu, atafanya dhambi. Praise God, hallelujah. Maana hakuna mwanadamu anayeogopa kufanya dhambi sababu mwanadamu. Praise God, hallelujah. Kila mwanadamu ana hofu ya kufanya dhambi kwa sababu ya nini? Ya Mungu. Praise God, hallelujah. Lakini mwanadamu ambaye anakuambia anaweza kufanya dhambi, yeye amuogope Mungu. Praise God, hallelujah. Huyo is not a human being, is crazy. Praise is what? Ndio maana katika maisha ya kiroho many Christian wanaomba vitu vingi sana, lakini hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha kama kuomba kuwa na hofu ya Mungu. Kuna wakati mwingine hata kwenye mahusiano anafika hatua mke au mume anafanya dhambi kwa kumkomoa nani? Mke wake. Praise God, hallelujah. Au mke wake naye alitoka nje ya ndoa. Praise God, hallelujah. Naye alipiza kisasi. Kwa sababu gani? Hakuna hofu ya nini? Ya Mungu. Lakini mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani, praise God, hallelujah, hawezi kufanya dhambi. Kwa sababu anajua kwamba nitakapoenda kufanya dhambi Mungu ananiona. Afanyeje? Ananiona, and I can't cheat my God. Praise God, hallelujah. Na hii ndio inapelekea many Christian people, hata watumishi wa Mungu wengi wanaofanya dhambi. Praise God, hallelujah. Hawana hofu ya nini? Hawana hofu ya Mungu. They don't have fear of the Lord. Na kitu cha kwanza ambacho adui anapambana maisha ya Mkristo ni kuiondoa hofu ya Mungu kwenye maisha yako. Akifanikiwa kuiondoa hofu ya Mungu kwenye maisha yako, dhambi ni rahisi sana. Kwa sababu hata Nabii Sanga yuko mahali hapa, mimi siogopi kufanya dhambi kwa sababu ya waumini. Praise God, hallelujah. Because I have gift of prophetic gift. So I can sin. Naweza nikafanya dhambi na nikaendelea kuhudumu vile vile and doing wonders vile vile. Praise God, hallelujah. Naweza nikafanya zini lakini naendelea kufanya kuhudumu kama kawaida. Na watu wengine to believe kwamba Sanga anafanya dhambi is very hard. Na mwingine akajua kwamba Sanga anafanya dhambi Akasema, okay, it's okay. Bwana mimi sasa nimechoka kwa makanisa, ndasali tu hapo hapo. And at the end of the day, Sanga anakuambia I'm a human being. Kata mwenyewe natamani. Praise God, hallelujah. Alifanya Daudi sembuse mimi. Alifanya Ibrahim sembuse mimi. So inakuingia hiyo. Praise God. Lakini kama Nabii Sanga ana hofu ya Mungu, oh my God, praise God, hallelujah, hawezi kufanya dhambi kwa sababu anajua kwamba nitamkosea Mungu wangu. That's why every time I'm praying for God kwamba unijaze na hofu ya kuhofu wewe. Maana nikiwa na hofu yako wewe kuhofu Mungu, praise God, hallelujah, siwezi kufanya dhambi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hata ikitokea mke kafanya uovu, praise God, hallelujah, mke katoka nje ya ndoa, praise God, hallelujah, mimi siwezi kulipiza kisasi. Kwa nini? Namuogopa Mungu. So many time we are praying for blessing. Many time we are praying to have car and a house. Many time we are asking God for the things of the world. At the end of the day, vinatupeleka kufanya dhambi. Praise God, hallelujah. Kufanya nini? Kufanya dhambi. Why we don't have the fear of the Lord? Lakini mtu ambaye ana hofu ya Mungu hawezi kufanya dhambi. Praise, hata awe tajiri kiasi gani. Praise God, hallelujah. Wasema kwa nini Yusufu alikimbia dhambi? Kwa sababu Yusufu si kwamba aliogopa, alimwogopa Farao, hapana. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Yusufu sema kwamba alimwogopa Potifa, hapana. Yusufu alikuwa amemwogopa Mungu. Praise God, hallelujah. Maana kuna ahadi ya Mungu alikuwa ameona, kuna maono alikuwa nayo. Anasema I can't cheat God. If I cheat God, this thing is not going to happen. Hata kama rehema ipo, lakini rehema haikuweko ili mimi nifanye dhambi. Kwa Yusufu alikataa kumtenda Mungu nini? Dhambi. Wasema mke wa Potifa, she was a very beautiful lady. Akasema yes, you are beautiful. Wewe ni mke wa waziri, lakini mimi I can't cheat God. Praise God, hallelujah. Nafahamu kabisa yamkini kwamba angefanya dhambi angeweka kwenye the best what position. Unajua always hata kama ukitoka na ukifanya tendo la ndoa na mke ambaye ni wa rais, obvious things will become good. I don't know if you get the point. Kwa sababu yeye hawezi kukuweka kwenye low class. Anafanya juu chini hata kupa nafasi ya juu kwenye serikali. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hata kama ulikuwa unakaa mtaani, praise God, hallelujah, atachokifanya yeye atamshawishi mume wake. Kuna kijana pale, yani anahitaji msaada kwa kweli. Ameelezea na shida sana. Labda tumlete tu nyumbani hapa tumsaidie. Wewe unafahamu kwamba hata nyumbani msaidie, kumbe nini ni mume mwenzio. Baadaye nafikiri tumpeleke driving. Anampeleka driving. Baadaye anaanza kuwa driver nani? Wa mama. Praise God, hallelujah. Wewe unajua kabisa kwamba huyu mtu ni dereva wa mke wangu, kumbe nini? Ni mume mwenzio. Hajakaa sawa, anakwenda kama hajasoma, anaanza kumsomesha, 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 kumsomesha. At the end of the day, anakuwa in the best position. This thing are happening in the world. Praise God, hallelujah. Kwa ina maana kwamba Yusufu alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, akijua kabisa, kwa sababu alikuwa kwenye nchi ya utumwa. Praise God, hallelujah. Alikuwa mtumwa. Kwa uwezo kufanya alikuwa nao, na alijua kwamba nikifanya hivi si rehema ya Mungu ipo, lakini aliangalia ahadi ya maono ya Mungu aliyompa. Praise God, hallelujah. Akasema hapana, I can't cheat my God. Praise God, hallelujah. Kwamba hii ndoto imekuja for the reason. Kinachofanya kwamba haya maono yasitimie, nitakapomtenda Mungu wangu dhambi. Praise God, hallelujah. Why God give me this vision? For the reason. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ameangalia mbali. Hakuangalia mwanamke, hakuangalia position kwenye nafasi. Hapana, aliangalia mbali. Praise God. Maana yale maono ambayo Mungu alikuwa ameachia ndani ya Yusufu, praise God, hallelujah, yalikuwa ni kwa ajili ya maisha ya watu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndio maana akaogopa kumtenda Mungu dhambi. He ran away. At the end of the day, obvious. Hata ikitokea wewe mke wa rais amekutaka wewe, alafu ukumkataa, she can do anything. Praise God, hallelujah. Anafanya nini? Fanya chochote kile. Kuna kijana fulani na sasa akafanya hivi na hivi hivi, tukio mkamateni, weka ndani. Alafu baadaye mleteni huku, ni mmoja. Unatoka na mimi, utoke na mimi. Mama, niko tayari. Praise God, hallelujah. Teseni huyo kijana. Nini mama? Nitawaambieni. Pia kijana, unapiga uelezi.
Nini kafanya nini? Pigeni huyo, pigeni kabisa. Kuna vitu mpaka aseme. Alafu mlete huku. Mlete na mama ofisini pia. Unakubalia au unikubalia? Mama, niseme nini tena sasa hizi? Mimi niko tayari. Why I'm telling you this? Hata maofisini vinatokea hivyo. Are you hearing me? Hata maofisini vinatokea. Mtu anambia anakufukuza kazi huyu, kila kidogo tu amekuapproach, ameona na you are a Christian. You what? Wewe ni Mkristo, unasali kanisa tena uko power of God. Na you are proud kama pale unapinga dhambi, anafanya hivi, yani mtumishi kweli kasimama blah blah out of things. Lakini baadaye unaambiwa tu mshahara, ukiangalia mshahara milioni 5 hapo, baadaye kila siku kufanya kazi basi sema hii kazi gani hii, kazi gani hii? Pia, pia, pia. Hebu mpe huyu afanye kazi huyu. Sasa mbona nimefanya kazi sawa tu. Hii kazi gani, kazi gani hii? Hapo unafuata unaambiwa kwamba ninakwambia nitakunyoosha mpaka utaacha kazi. Unafikiria, unazingatia moyo. Unasema sasa kwani nikitembea naye siku moja kuna shida gani? Ndio ile nafasi hapa. Because you don't have the fear of the Lord. Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu ndani anasema kazi potelea pote. I can't cheat my God, the one who created me, the one who knows me, the one who made me, the one who knows my life, the one who provided me, the one who provided from the mother's womb. I can't cheat him because of this work. Praise God, hallelujah. Kwanza kaona kabisa kwamba hata watumishi wengi ambao wanafika hatua waenda kwa adui hawana hofu ya Mungu ndani. Mtu asiyekuwa na hofu ya Mungu ndani ni rahisi sana kumtenda Mungu dhambi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Why you cheat God? Sababu nitafanya atanisamehe. Lakini Yusufu alikataa. Akasema hapana. Akachukuliwa akapelekwa ndani. Sero. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Akawa mateka, akateswa. Akasema hapana. Ni heri nife katika nchi ya utumwa, lakini si nimtende Mungu wangu dhambi. Praise God, hallelujah. Praise God. Kwani adui alimtafuta Yusufu katika agano la uzinzi? Kwa sababu uzinzi is a great covenant more than any covenant in your life. Praise God, hallelujah. Kuna maagano mengi, lakini agano la uzinzi is a great covenant more than any covenant. Kwa alifahamu kabisa the power ya hiyo covenant. He ran away kwa sababu ndani ya Yusufu alikuwa na mhofu Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa ina maana kwamba mtu yote mwenye hofu ya Mungu dhambi haimtafuti. Ndio nini? Mtu mwenye hofu ya Mungu hata umlaze chumba kimoja na mwanaume, he can't cheat God or she can't cheat God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ata fight anavyoweza, lakini si amtende Mungu nini? Dhambi. Kwa ina maana kwamba kama hauna hofu ya Mungu, yani wewe kufanya dhambi it is easy. Kama uko ndani ya ndoa ni mume au mke, hauna hofu ya Mungu, kufanya dhambi ni kitu kirahisi sana. Kwa sababu unaweza kuwa uko hotelini, mke wako yuko nyumbani anakaa anapika, au unamchukua mkeo unamwambia nataka ukawasalimie wazee wamekumisi kweli nyumbani kule kwetu Moshi, sio? Ukakae tu one week afu urudi. Unajua ndio nimekumisi sana, kumbe ushaandaa mazingira tayari mengine huko. Praise God, hallelujah. Unampa pocket money hela nyingi, hujawahi kupa pocket money kubwa ukampa hata milioni 1, milioni 2, hii ya kutumia tu. Hey, yani mume wangu kweli, this kind of love, oh wow. Kumbe unaandaa mazingira ya kumsaliti. Praise God, hallelujah. Kwa sababu unajua yeye ni mwanadamu, hawezi kujua. Afanyeje? Hawezi kujua. Kuna matukio yanatokea ndani ya ndoa mtu afahamu. Kama mwenzangu kafanya kitu fulani, unaweza kumficha mwanadamu, lakini Mungu hawezi kumficha. That's why you need to have the fear of the Lord.
Unaweza kumuogopea mwanadamu, lakini Mungu anakuona. Afanyeje? Anakuona. Kwa ile tunapotaka kuanza kuongopa, unapiga mpango unataka kuongopa, unasema oh my God, God is watching me now. Praise God, hallelujah. God is what? God is watching me now. Ngoja nimwambie tu ukweli. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya haujakiandaa. Hujafanyaje? Haujakiandaa. Lazima ukiandae. Hapa namdanganya hivi, nikimdanganya hivi atakubali tu. Hey, kabisa, yani, kweli kabisa. Praise God, hallelujah. Lakini kama una hofu ya Mungu, I'm telling you, you will be a precious son and daughter of God. Kwa sababu Mungu anapendezwa na mtu ambaye anamhofu. We don't fear man, we fear God. Praise God, hallelujah. Atumeogopa nini? Tumeogopa nani? Mungu. Praise God, hallelujah. Mtu yeyote ambaye ni mtumwa wa dhambi ni mtu ambaye hana hofu ya nini? Hana hofu ya Mungu ndani. Ukiwa huna hofu ya Mungu, utakuwa mtumwa wa dhambi. Lakini kama una hofu ya Mungu ndani, dhambi sio sehemu yako. Itakutafuta, haitakupata. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hata kwenye simu kama chat na mtu, dear I love you, hey dear I love you. Lakini if you have the fear of the Lord, so no, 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 no. Mimi mambo mapenzi kuchat kwenye simu sitaki kabisa. Why? Because you can make a covenant through message. Do you know it? You can make a covenant through what? Message. The way you promise someone, I'm ready to be with you, at the end of the day, not real. Not what? Not real. You made a covenant. That's why you find mtu mmoja ufanya naye agano kwa njia ya message, nakupenda, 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 nakupenda. At the end of the day anakuwa ni spiritual husband kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kuna mtu mmoja tu wa kumpenda kwenye maisha yako ambaye ni Kristo. Naye Kristo atakufundisha namna ya kumpenda mke wako au mume wako. Clap back into Jesus. I don't know if you get my point. I don't know if you understand it. Nimesema kuna mtu mmoja tu wa kumpenda kwenye maisha yako, Jesus. Naye Kristo atakufundisha namna ya kumpenda nani? Mkeo au mmeo. Mke akiwa na Kristo ndani na mme akiwa na Kristo ndani, ndani kuna amani. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa automatically kwenye maisha yako ujifunze namna ya kumhofu Mungu, sio mwanadamu. Ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, ukiwa na mhofu Mungu kwenye maisha yako, 100% dhambi haitakufuata wewe. Haitakukaribia dhambi. Wala dhambi haitakuwa sehemu yako. Kwa sababu you fear God. Praise God, hallelujah. You fear what? Hata ikitumwa kiasi gani utakuwa na punch juu kwa juu because you fear God. In the meantime, I told his son and daughter, aliposema, why dad umeweza kuavoid to stand? Nimesimama sio kwamba nashindwa kufanya dhambi kama watu wengine, hapana. Sio kwamba the way I'm young nimeshindwa kufanya dhambi, hapana. I fear God, the one who chose me to do his work.